Katika kikao chao cha kwanza kuwa shilingi 100,000 ni alama, zawadi 5,000, mafundo 10,000 na ada ya mtihani shilingi 2,000. Tunaendelea kukumbushwa kuwa mwezi huu ni mwezi wa watoto. Zile jumuiya ambazo bado hazijaleta sadaka na mchango wao kwa ajili ya watoto wanaendelea kukumbushwa kutoa, maanake tarehe 28 ya mwezi huu ndiyo sikukuu ya Mikaeli na watoto. Umoja wa Wanaume Jimbo utazinduliwa leo rasmi tarehe 21 mwezi wa 9 katika ule usharika wa Fukeni. Viongozi wa idara usharika wetu watakuwepo katika uzinduzi huo. Siku ya Jumanne ya wiki inayoanza kutakuwa na huduma ya kushirikisha chakula cha Bwana kwa wasiojiweza mitaa yote. Kwa hiyo wale wazee wa kanisa pamoja na wazee wa jumuiya wawe tayari kupokea viongozi au watumishi kwa ajili ya kushirikisha chakula cha Bwana, na wote wanaombwa waandaliwe vema. Tarehe za kipaimara katika usharika wetu zimepangwa kama ifuatavyo. Kwapa Senta ni tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka huu. Weruweru itakuwa tarehe 14 ya mwezi wa 12 na Kiungi na Marigatembo ni tarehe 21 ya mwezi wa 12. Mazoezi ya kwaya ya wanaume yatafanyika mtaa wa Kiungi leo, na hivyo wanaume wote wanaombwa wakutane mtaa wa Kiungi. Mwezi huu ni mwezi wa udiakonia kwa wahitaji na kilele ni tarehe 19 ya mwezi wa 10. Hivyo uongozi wa usharika unaomba Wakristo wote kujitoa kwa ajili ya wahitaji kama vile nguo, chakula, fedha na kadhalika. Ofisi iko wazi kwa ajili ya wale watakaoleta vitu kwa ajili ya wahitaji hao. Mwishoni mwa mwezi huu kutakuwa na semina ya neno la Mungu katika mtaa wetu. Hivyo Wakristo wote wanaombwa kujiandaa vyema kwa ajili ya semina hiyo. Semina hiyo itakuwa ni ya siku 7. Tuendelee kuiombea semina hiyo. Matangazo yetu ya mtaa ni Jumapili ijayo, familia ya Nurueli Msechu watamshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyowatendea. Jumanne itakuwa ni siku ya Jumatano, kutakuwa na ziara. Siku ya Jumatano kutakuwa na ziara katika jumuiya zile ambazo juma lijalo watamtolea Mungu sadaka ya mavuno, ambayo ni jumuiya ile ya Eden pamoja na Ebeneza. Ebeneza na Eden watakuwa na uinjilisti siku ya Jumatano. Tunaendelea na utoaji wa sadaka za mavuno, na leo ni Betania na Betlehemu. Betania na Betlehemu watasogea mbele za Mungu kwa ajili ya mavuno. Sadaka za leo ni sadaka ya ahadi, sadaka ya umoja, shukrani ya wiki na wale wachache wenye mafungu yao ya 10. Ripoti ya matoleo ya Jumapili iliyopita iliyokuwa tarehe 14 ya mwezi wa 9 kwa hapa kwetu Bonite, Injili ilikuwa shilingi 1,343,750. Michango mbalimbali kwa hapa kwetu Bonite ilikuwa shilingi 990,000. Jumla mtaa wa Bonite, Injili na michango ilikuwa 2,333,750. Na usharika wetu mzima kwa mitaa yetu yote minne ilikuwa ni shilingi 3,625,950.
Ukiondoa asilimia 27 za KKKT dosi na jimbo ambayo ni shilingi 652,981.5, ukiondoa jumuiya zetu, ukiondoa ujenzi, umoja na kitega uchumi jimbo letu la Kilimanjaro Kati, inabaki sasa usharikani kwa kazi ya Injili 1,765,468.5. Kwa juma hili mitaa mitatu ikiwepo Bonite, Weruweru na Kiungi wamefika makisio yao na tukawa na ziada kiusharika shilingi 668,450. Kwa hatua hiyo basi, tupende kujipongeza kwa mazito matatu kwa kufikia uwiano kati ya mitaa minne, mitaa mitatu tumefika makisio. Tujipongeze kwa mazito matatu. Kwani kuna haja ya kusoma jumuiya?